Hii ni Tupo Sports, Tupo Media. Mimi ni Ismail Mshana. Tuangazie update mbalimbali za michezo, na hii tunakujuza tu na tunakuletea orodha ya mabingwa wa AFCON tangu ilipoanzishwa, na huku tukiwa tunasubiri mechi za awali ambazo zitaanza tarehe 13 ya mwaka 2024 Januari hii. Mwaka 1957 Egypt ndio alikuwa wa kwanza kutwaa kikombe hicho, lakini pia alirejea kurejesha heshima yake mwaka 1959. Mafarao walichukua tena kombe hilo. Mwaka 1962 Ethiopia alitwaa kikombe hicho. Mwaka 1963 na 65 Ghana alionyesha ubabe wake kwa maana miaka miwili mfululizo. 1968 DRC ya Congo, 1970 Sudan, 1972 Congo, 1974 DRC, lakini 1976 Morocco, 1978 Ghana, lakini pia 1980 Nigeria, huku 1982 Ghana akirejea hilo, 1984 Cameroon, 1986 Egypt, lakini 88 Cameroon, 1990 Algeria, 1992 Ivory Coast alitoa kikombe hicho, 1994 Nigeria, 1966 South Africa, 1998 Mafarao pia walionyesha ubora wao. Mwaka 2000 na mwaka 2022 Cameroon alionyesha ukubwa wake katika soka la Afrika kwa maana alitoa mara mbili. Mwaka 2004 Tunisia, mwaka 2006 Egypt, mwaka 2008 Egypt, mwaka 2010 Egypt. Ubabe wa mafarao miaka mitatu, timu pekee iliyotoa kikombe hicho kwa miaka mitatu. Mwaka 2012 Zambia, mwaka 2013 Nigeria, mwaka 2015 Ivory Coast, mwaka 2017 Cameroon, mwaka 2019 Algeria, na ndio mwaka ambao Tanzania walishiriki kombe hili baada ya muda mrefu. Lakini pia mwaka 2021 Senegal, mwaka 2023 ambapo patapigwa mwaka 2024 huko nchini Cote d'Ivoire. Ni nani ambaye atatwaa kikombe hicho? Lakini hii inaashiria kwamba mbabe mpaka sasa wa Africa Cup of Nations kwa maana ya AFCON ni mwamba mafarao kwa maana ya Egypt ama Misri. Ana kikombe hicho mara saba na hakuna ambaye amefikia rekodi hiyo, kwa maana ya mbabe wa kikombe hiki ni mafarao. Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni Tupo Sports, Tupo Media. Asante na endelea kusalia nasi.